Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, Mtwara kumekucha, Mtwara kumenoga, Mtwara kumenoga. Diamond Platnumz na kundi lake la wasanii wameshafika Mtwara. Nikaona nimtafute hapa meneja Dingano, anazungumziaje Diamond Platnumz na wasanii wenzake. Tayari kabisa, tayari kabisa wameshatua Mtwara. Oa, meneja ni aje?
Sawa sawa.
Kama kawaida bwana, Mtwara kumenoga mzee.
Yete mwanangu. Kwangu mimi ninachokiona mambo ya mazuri. Nawaombea mambo ya mazuri, naombea show ziwe mzuri, na vile vile naomba yani, si ndio bwana, promotion au promo iwe kubwa sana. Isiwe kama ya mwaka jana au ya mwaka juzi. Promo iwe kubwa sana ili watu waweze kuwa ikiwezekana, unajua ikiwezekana wajitahidi sana kupromote Hamo, kwa sababu unajua kila mmoja na upepo wake. Na Hamo ameshatoa point 3 kwamba bana watu wa wapi Mdenga wapi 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 wote endeni mkafurahi, au sio bana? Kwa hiyo hata mimi vile vile natoa baraka hizo. Sawa, watu wa Nachingwea, watu wa Masasi, watu wa Lindi, watu wa Ruangwa, au sio bana? Watu wa Kinengene, watu wa Chikonji, watu wa Mtama, watu wa Mnazi Mmoja, watu wa Masasi, watu wa Ruangwa, yani sehemu kama hizo. Maana ndo naamini kwamba ndo sehemu ambayo ndo katikati ya Mtwara. Yani hao wote wako pembeni za Mtwara. Kwa hiyo naamini kabisa show itafana, ila promo iwe kubwa sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi wanajua Harmonize hatakuwepo. Kwa hiyo wajitahidi kupiga promo kubwa, na kwa kipindi hiki, na ndio maana nimeona safi, nikitaka kuongea kitu. Kwa kipindi hiki wanajitahidi kubalance story zao kwa Harmonize. Na ndio maana umeona hata jana wamepost Harmonize, you know what I'm saying my friend, ili mradi tu sisi tuone nao
Wanasema kwamba Mtwara itasimama, kwamba redio zote za Mtwara zitazimwa, itasikika Wasafi FM ambayo wameizindua Mtwara.
sana. Sio kweli. Yaani wao ndio wakafunika redio za Mtwara. Redio za Mtwara zinawasaidia wao kufanya promo. Babu vipi? Yaani wao wana nguvu kuliko redio za Mtwara. Kama ungekuwa na nguvu sasa redio za Mtwara wameenda kwa pela na mapromote ya nini? Si wangefanya wao kama wao. Sawa. Wamemwaga pesa kila channel ya Mtwara, kila redio ya Mtwara, hela ya kutosha. Promo mwanzo mwisho. Ngoma moja promo, ngoma moja promo, ngoma moja promo, ngoma moja promo mpaka kuche. Wenyewe wanasema. Mwenyewe sijui. Kwa hiyo usiniambie kwamba wao tu ndio wameenda kufunika eti kusini au Mtwara kwa sababu ya wale ndio wanawasaidia hawa. Marioo atamsha popo, Darasa atamsha popo, Rayvanny ataondoka na kijiji. Na mimi hapo kwa Rayvanny hapo sasa. Huyu mtoto atacheza nyimbo za Harmonize.
Rayvanny
Unajua Rayvanny akili zake anajua mwenyewe. Alafu Rayvanny anamkubali Harmonize. Rayvanny atacheza Single Again. Kama sio Single Again, ngoma yote ambayo inachukua na kijiji ataondoka nayo. Sio mjinga yule. Hizo ndo fursa hizo. Kwa hiyo nafikiri Rayvanny akiingia stejini mpaka aondoka na Single Again. Hajachukua pointi 3 mjini hapa. Hajajiongeza mafans Konde Gang. Mimi mwenyewe nitampost. Muda huo. Na ataondoka na kijiji. Na vile vile nitamfurahisha. Yaani nitaenda kwenye comment nitamfurahisha. Sawa, lakini wakitaka bato yao iende sawa, nyimbo yote ya Makonde ipigwe. Na hawawezi kufanya bila, yani hawawezi, yani haiwezekani. Kwa sababu mbona Abdukiba alivyoenda kwa Alikiba ndo kufanya nini? Abdukiba kaangalia upepo, akona huu mji wa Makonde huu. Hebu niondoke na ngoma yake. Sikaondoka na ameloa. Watu wao kaondoka na vibe. Pointi zote kaondoka nazo yeye kuliko wasanii wote waliokuwa pale stage.
Ilikuwa ni Mtwara.
Sasa ilikuwa wapi ile? Chitoli ile Mtwara babu. Hala, si ndio maana akapiga ile ngoma ameloa. Na vipi mbona umepiga ngoma ameloa? Mbona ngoma ameloa? Mjini hapa kila mwandishi yeye tunajua yes tayari.
Kwa hiyo waipige Ameloa ya Harmonize.
Ameloa kwa Ngwalu, nyimbo nyingi tu au Single Again fresh tu. Mfano yani au sio bana, Mwambinyo anaingia stejini au sio bana, afa anaingia na ngoma Single Again, wewe unafikiri anachukua point 8 3. Anachukua point 3 Mwambino. Umesoma? Kwa sababu mimi naamini vibe itakuwepo kwa sababu anaimba nyimbo ya mdogo wake. Hapo atatoka na watu afu vibe itakuwa hivi. Yaani page zote za udaku zitakuwa kwake. Na kama utanisikiliza huu ni ushauri. Kama sio yeye msanii au na haswa awe yeye. Yes, ndo mhusika. Awe yeye. Aingie stejini pale, apige kwa Ngwalu, aone mziki wake. Apige Single Again. Baba, wewe vipi mwanangu? Ataondoka na pointi 3 na page zote za udaku zitakuwa. Na mimi naamini kabisa show itafana. Na mimi mwenyewe mtu wa kwanza na kama hivi nimetoa baraka zangu. Sawa bana. Show iende salama, iishe salama, ili asubuhi kila mmoja akajumuike na majukumu yake ya maisha na kujenga nchi, maisha yaendelee.
Tutarajie kuona Diamond anampata Harmonize mwingine Mtwara kama alivyosema.
Hapana. Tunategemea mpate Diamond mwingine au tunategemea mpate Mbosso mwingine au ampate Rayvanny mwingine. Mambo ya Diamond na Harmonize hayo ni mambo ya Mungu. Yeye mwenyewe Diamond kafika pale Mungu, Harmonize kafika. Wote sisi tunaishi kwa sababu ya Mungu. Haya mambo mengine ya dunia tu. Tusidanganyane hapa.
Kwa hiyo hakuna kipaji ambacho huenda ikapatikana kule.
Hamna. Hamna kabisa. Sioni hicho kitu. Sioni.
Sasa vipi sawa. Kwa nimeona comment ni nyingi sana. Comment zimekuwa nyingi sana kuhusu wewe meneja Dingano kwamba mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanakufuatilia kila siku wanatamani sana meneja Dingano uonekane Wasafi Festival pale mjengoni, na Ngwanda sijaona.
Hiyo itakuwa ndoto.
Kwa hiyo wewe hautakuwepo.
Sitakuwepo nikafanya nini sasa? Mimi niko mjini hapa, nakimbizana jua. Maisha yangu yaendelee. Mimi nikafanya nini kule? Kuna ndugu zangu kule wataenda, kuna mabaraza zetu, kuna familia zetu kule, kuna ndugu zetu, kuna vijana wetu tumezaliwa kule, tumekulia vile kule. Ndio maana nimetoa baraka. Waende ili nao ndugu zetu warudi salama, wakaendelee kulima korosho na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo sio mpaka mimi niwepo au sio mpaka wewe uwepo, watakuwepo wengine. Ili mradi tunao wengine watakienda, waende salama, warudi salama. Tupiane madili mengine mjini, si ndio? Sasa tukiondoka wote mjini hapa tabaki nani kujenga taifa na Mama Samia? Kuna wengine lazima tugawanyike kidogo. Ndio maana wengine kimkazi sijui kimkizi huko sijui, wengine Makondeni huko. Wengine ndio kama hivi tuko mjini hapa tunafanya maisha.
Mapokezi ulivyoyaona unadhani huenda ikawa festival ya aina gani?
Kama nilivyokuambia, nawaombea wafanye kitu kizuri.
Wafanye jambo jema.
Kama hawatofanya kitu kizuri huo ni uzembe wao. Ndio maana nikasema promo lazima iwe kubwa sana.
Yaani wapige promo sana ili mambo yaende sawa.
Na mimi naamini kwa ile hata Mwijaku angempa hata milioni 2 zake akapiga promo. Mwijaku mtaalamu wa promo bana.
Kwa hiyo ungempa Mwijaku apige promo.
Wangempa Mwijaku, maana Mwijaku akikutana na Baba Levo tunaona jua wale wanajua kuondoka na kijiji ujue. So umeona juzi kwa Zanzibar pale. Wako sehemu kula bata hivi kitandani vya mataulo, kuna bosi mmoja anamwagia hela hivi. Wanakimbizana kimbizana chini pale kama kuku wewe, unajua zile unaomwagia mtama. Kwa hiyo wanajua wanachokifanya.
Baba Levo na Mwijaku.
Wanagombana wamevaa mataulo hivi. Kuna doni mmoja na mwaga mwaga nyekundu nyekundu, chwa chwa chwa, huyu anaokota, huyu anaingilia huku. Sasa kama taulo ingefunguka aisaya maisha. Sema ndio hivyo bana, kila mmoja anaangalia ugali wake hapa anakopatia.
Bwana huyo ni meneja Dingano. Meneja Dingano amewapongeza. Narudia take two. Meneja Dingano amezungumza ama amewapongeza Wasafi na timu yote ya WCB kwenda Mtwara Wasafi Festival. Yupo Diamond, Baba Levo, Young Lunya, Mario, Whozu, yuko hapo, lakini pia wasanii mbalimbali wa Bongo Flava Tanzania wameungana na Diamond Platnumz kwenda Mtwara. Wenzetu wanasema Mtwara pale. Kwa hiyo meneja Dingano amewapongeza wasanii wote ambao wameenda Wasafi Festival pale Mtwara. Meneja Dingano bwana ameamua kuwapongeza. Kwa hiyo na mimi kama PTV Tanzania nasema hivi mtazamaji, comment hapo chini ni muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa, lakini pia itapendeza kama mtazamaji na wewe wa PTV Tanzania ukasogea pale ukamuona Mkubwa Fella akiwa na kitambi chake pale. Fella kanenepa siku hizi.
Pesa ile.
Fella kavimba.
Acha vimbe. Sijui yani yule.
Diwani Kilungule.
Acha vimbe. Pesa yule, afi yuko na Mwambino. Anatafuna tu hela pale.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.